Hakuna kitu kimekuwa kikinichanganya na kujaribu kuwaza ni kwa namna gani, yani Waafrika tumevurugwa kwa kiasi gani, kama pale ambapo naona Mwafrika anajipanga, anakusanya bajeti ya fedha, kiasi fulani cha fedha, anasafiri kwenda Israeli kwa nia ya kwamba anaenda sehemu takatifu. Huyu Mwafrika anajibudget kadri anavyoweza kuhakikisha anakusanya kiasi cha pesa ili asafiri kwenda Saudi Arabia, kwamba anaenda eneo takatifu. Labda kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize kwa wepesi tu. Hivi Ukristo, chimbuko la Ukristo kama wanavyolielezea ni huko Israeli. Kwa baada ya kuwa wamegundua kwamba ni Israeli ndio wakachagua eneo takatifu ni pale pale ilipoanzia. Uislamu ni hapo hapo huko Saudi Arabia, na ndipo wakaweka eneo lao takatifu. Ndio kusema Waafrika tumekosa maeneo matakatifu. Hatujakosa. Hatujakosa. Ila kinachotufanya tusione umuhimu wa maeneo tulionayo ni kwa sababu kichwani tuna mtazamo wa hawa jamaa. Nikikwambia kuwa dini imekushape, imekutengeneza wewe kuwa vile ambavyo hawa jamaa wanataka. Yaani umekuwa kama wao ndani, sio nje, ndani. Kwa unawaza vile ambavyo wao wanawaza. Mtoto mdogo wa Kiarabu ama mtoto mdogo wa Kizungu kichwani anajua kwamba maeneo matakatifu ni kwao. Na mtu mzima wa Kiafrika anajua maeneo matakatifu ni kwao na hao jamaa. Badala ya Afrika tuna maeneo mengi mazuri tu. Tuna Victoria Falls na Zambia. Tuna mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mkubwa Afrika, ambapo tuna Waafrika wengine waisha kwa hadi na wazee wanauona tuna macho hawajawahi hata kufika. Ila hawa ndio ambao wanaweka mamilioni ya pesa kwenda kukuza uchumi wa nchi nyingine. Dini madhara, tukiwaza hata kwenye mfumo wa kiuchumi, dini ina madhara makubwa sana kiuchumi, ingawa tu watu wamejizima data tu. Kwa sababu ibada zinazofanyika, matoleo yanayotolewa, zile pesa, kama kuna kanisa lenu ama msikiti wenu au vipi, makusanyo yote yanayokusanyika pale, kile kinachopatikana pale kinaenda kwenye tawi lililoko juu. Cha tawi lililoko juu labda inaanza kwa ngazi ya wilaya, zinakusanywa zinaenda ngazi ya mkoa, zinakusanywa zinaenda ngazi ya taifa, ya kanda, kutoka ngazi ya kanda zinaenda ngazi ya taifa. Hivyo hivyo pia ndo zinaenda hadi za bara nzima zinakusanywa. Zikishakusanywa zinapelekwa ofisi kuu. Kule ofisi kuu wakikusanya, ambao ni Vatican, wapi, kutokana na ofisi kuu ilipo, kama labda ni hawa wa mashahidi wa Yehova wako Marekani, wa Lutheran wako Ujerumani, mnaenda kukuza uchumi wa Ujerumani. Baadaye Ujerumani wanatumia zile pesa tena kuwakopesha viongozi wenu. Hizo ni pesa ambazo zimetoka kwa mama wa kimaskini huko kijijini. 500 yake anaona ni ndogo, ila zimekusanywa 500 500 500 za wanakijiji wote, 500 500 za watu wote wa wilaya, wa mkoa, panda hadi kufika ngazi za juu. Unafikiri Afrika kwa mwaka tunakusanya ngapi kuwapelekea wao kila mwaka kwa jina la matoleo? Hizo ndio pesa ambazo tena baadaye zinakuja kwa mkopo. Viongozi wenu wanakopa zile pesa. Tuna mengi sana kujifunza Afrika, tuna mengi sana kwa lengo la mabadiliko, tuna mengi sana, ila tatizo kinachotutesa ni kwamba sisi kama Waafrika bado hatujaona hata kama kuna tatizo. Kwa hiyo hakuna haja hata kusema tuanze kuhangaika eti kutafuta solution, kwa sababu ili utafute solution ni lazima kwanza uone kwamba kuna kitu hakiko sawa, ndio then uanze kuhangaika sasa, how will I fix it? Ila uwezo ukafix tatizo ambalo hujaliona. Leo tuko vitani kupambana na Waafrika wenzetu, yani tunajaribu kuwafix Waafrika wenzetu, na wao ndio ambao wanasimama kutusema sisi au kutuzuia sisi kufanya kile ambacho tunaona tunajaribu kusaidiana.